Tuna vituo 467. Kama mnavyoona, wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura asubuhi na mapema ili waweze kutoka na kuendelea na shughuli zao za uzalishaji wa kiuchumi. Lakini vile vile ulinzi na usalama uko vizuri tu, kama mnavyoona wananchi wako huru, wamekuja kwa hiari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Sawa, neno lako kwa wakazi wa Namtumbo kwenye kuitumia siku hii.
Naendelea kusisitiza kama awali tumeshafanya matangazo na kuhamasisha wananchi waweze kufika kwenye vituo vyao walipojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, lakini hii ni fursa ya kipekee. Kiongozi wa kijiji ndio kiongozi wa kwanza ambaye mwananchi anaweza kukutana naye na kueleza shida zake kabla ya kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ya mkurugenzi. Kwa hiyo ni jukumu sasa, takwa la kisheria, lakini pia kwake inakuwa ni sehemu ya kuchagua kiongozi ambaye yeye anaweza kufikika kwake. Kama nilivyosema awali, serikali imejiandaa na ilikuwa imeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mwananchi atapiga kura kwa usalama kabisa bila kubugudhiwa, na nyinyi pia ni mashahidi kwenye kituo hichi ambacho pia mimi nimepiga kura na vingine, kwa taarifa tulizonazo wanakuja wanaingia, na hata hapa kwenye kituo cha Bomani vipo vyumba vitatu na ni wananchi waliojiandikisha hapa ni zaidi ya wananchi 1000. Kwa hiyo kwa ajili ya kuharakisha hilo zoezi liweze kuisha mapema, pamoja na wasimamizi waweze kuhesabu kura na kutangaza, ndio maana sasa tumeweka hivyo vyumba vitatu ili basi watu wapige kura haraka na kuondoka. Lakini ulinzi na usalama uko vizuri, tuna maskari wa jeshi la polisi pamoja na mgambo wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda vizuri kabisa. Lakini vile vile tuna changamoto tu ya kwamba kuna wazee ambao pengine hawezi kuona jina lake, pia tuna wasaidizi kwa ajili ya kuwasaidia na kuweza kurahisisha. Kwa hiyo pale unafika kuna hizo kura za ndio na hapana kwa mgombea wa kila chama, unatiki yule mgombea unayemtaka, na baadaye kuna kuwepo na hii kama unavyoona rangi ya kalamu unawekewa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba umepiga kura.
Hii kutoa taarifa kwamba mpaka sasa hivi katika halmashauri ya wilaya Namtumbo shughuli ya kupiga kura imeanza vizuri kama ilivyopangwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi katika vituo vyote, tuna vituo 467 mpaka sasa hivi vyote viko wazi na wananchi wanaendelea kujitokeza kukagua majina yao kwenye orodha waliojiandikisha ya wapiga kura na wanapiga kura. Tuna wasimamizi wa vituo 934 mpaka sasa hivi wote wako vituoni na wanaendelea kuwapokea wapiga kura vizuri. Hali ni shwari na yenye utulivu, hakuna tukio lolote ambalo ni la kuhatarisha hali ya upigaji kura kwa namna yote ile mpaka hivi sasa. Ilipofika saa 10 kamili ndio muda wa mwisho wa kupiga kura. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kazi itakayofuata ni ya kuhesabu na kujumlisha kura. Kwa hiyo wananchi wanapaswa warudi kwenye maeneo yao, wawe nyumbani, wasubiri sasa zoezi likiendelea la kuhesabu na watatangaziwa matokeo yao ya wagombea ambao wameshinda. Kwa hiyo ukishapiga kura unapaswa kurudi nyumbani na sio kukaa kituoni. Nipende kulisisitiza hilo, kila mwananchi akishafika hapa akishapiga kura arudi nyumbani saa 10 kamili tutajumlisha matokeo na tutatangaza. Yatabandikwa sehemu ya wazi ya washindi wote wataonekana.
Kwa taarifa ulizonazo kwenye vituo, hali ikoje vituo vyote vya Bomani?
Naam.
Kwa taarifa zilizopo sasa hivi, hali ikoje kwenye vituo vingine?
Vituo vyote kwa taarifa nilizonazo sasa hizi vimekwisha funguliwa. Vyote vituo 467 mpaka sasa hizi viko wazi na wananchi wanaendelea kujitokeza taratibu kama ambavyo wamehamasishwa.
Zuberi Mohamed Msusa.
Singo anapata picha?
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Zuberi Mohamed Msusa, natokea kitongoji cha Bomani. Nimefika hapa nishajiandikisha.
Kama.
Nimefika hapa nishapiga kura yangu tayari, nimemchagua kiongozi nayemtaka mwenyewe. Kwa hiyo hapa maendeleo bado yanaendelea, watu wanaendelea kupiga kura. Naona foleni ziko nyingi za kutosha.
Kwa watu waliopo nyumbani tunaomba tu waje wajitokeze, waje wapige kura. Hapana, zoezi hili linachukua muda mfupi sana. Ukija hapa yani hata dakika moja haichukui. Na unamchagua kiongozi wako unayemtaka, unapiga zako tiki, unaondoka. Unaenda kuendelea na shughuli zingine za nyumbani.
Kwa jina naitwa Margaret Agustino Ngoe, natokea kitongoji cha Bomani. Nimeshapiga kura, uchaguzi uko vizuri, wasimamizi wapo vizuri. Wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura. Wito wangu kwanza kwa wananchi wasiokuja kupiga kura, wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura.
Rifu Mapunda, mkazi wa Namtumbo, mtaa wa Rusenti. Utaratibu wa upigaji wa kura umeenda vizuri na unaendelea vizuri. Hakuna matatizo yoyote wala shida yoyote ile katika upigaji wa kura katika kituo chetu.
Na vipi nyinyi watu wazima mnapewa ule upendeleo ambao ulikuwa umeainishwa?
Upendeleo unafanyika wale walioko walemavu, pia wale walioko wa umri mkubwa wanapewa nafasi na wanaingia kupiga kura na kutoka.
Neno lako kwa wakazi wengine ambao hawajajitokeza kuja kupiga kura.
Kwa wale wasiojitokeza, na waomba wafanye hima ili wapige kura, kwa sababu muda bado, saa za kufunga kituo.